Wasahu jalla dhikruhu biwalidayhi, amemuhusia, amemwamrisha yeye Allah jalla dhikruhu, hali ya kuwa umetukuka utajo wake, amemuamrisha kuhusu wazazi wake. Wa amarahu bil ihsani ilayhima, na amemwamrisha yeye kuwatendea wema hao wazazi wawili. Mu'minaini kana au kafirain, ni waumini wawili walikuwa au ni makafiri. Watendee wema wazazi wako vyovyote watakavyokuwa, wao ni Waislamu au si Waislamu, watakiwa uwafanyie wema, ufanyie ihsan. Amma idha da'awahu lilishraki, ama watakapomlingania yeye kwa ajili ya kumshirikisha. Wazazi sasa wanakulingania ili na wewe uwe ni mshiriki, ni mshirikina kama wao, umshirikishe Allah kama wanavyofanya wao. Falmasiyatu mutahattima, basi hapo maasi yatakuwa ni yenye kupasa, kuasi ni kwenye kupasa. Falmasiyatu mutahattima, kuasi hapo ni kwenye kupasa, ni wajibu uasi wazazi. Lianna kulla haqqin wa in adhum saqitun huna, kwa sababu haki yoyote ijapo ikiwa kubwa itaanguka hapa. Lianna kulla haqqin, kwa sababu kila haki au haki yoyote, wa in adhuma, ijapo ikiwa kubwa, saqitun huna, ni yenye kuanguka hapa. Hakuna kumtekelezea tena haki itakapokuwa jambo limefikia hivyo. Kama ni kumuasi, lazima umuasi hapo, kama ikiwa anakuamrisha kwa jambo la maasiya, jambo la kufuru, jambo la ishrak. Fala ta'ata limakhluqin, hapana kumtii kiumbe, fi maasiyati alkhaliqi, katika kumuasi muumba. Hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi muumba. Maadamu kiumbe huyo anakuamrisha maasiya, maasi yenyewe kama vile ashirk, basi hakuna kutii hapo. Kwa hiyo watu watakiwa wafahamu, wawe na fiqhi katika jambo hili. Mtu atakiwa awe na fiqhi itakayomtosheleza kujua namna gani ataishi na wazazi wake Waislamu, namna gani ataishi na wazazi wake makafiri wasiokuwa Waislamu. Lazima fiqhi iwepo ili umpe kila mwenye haki haki yake. Kuna watu wanaona ya kwamba maadamu mzazi kafir, basi hakuna kumsikiliza kwenye jambo lolote, anaminyana naye kabisa, na jasho la mwagika, mzazi asema na yeye asema, wabishana. Mzazi ataka hivi, yeye mtoto ataka hivi, wanabishana, wanaminyana, pengine katika mambo ambayo ni mambo ya kawaida tu, au pengine kuna lugha tu nzuri tu ya kumwambia yakaisha hayo, lakini yeye atamenyana naye mzazi yule kwa sababu aona kama vile hana heshima tena kwa kuwa ni kafir. Jawabu si hivyo. Utakiwa ihsani iwepo, utuvu, taratibu uwepo, na heshima iwepo. Usiwakemee. Mzazi hakemewi wewe utakavyokuwa, usije ukamkemea ukaanza kumgombesha babako kwa sababu akutegemea, au wamgombesha mama yako kwa sababu akutegemea, au kwa sababu wajiweza wewe, una uwezo, kwa mgombesha kweli kweli. Baba akatulia tuli alia tu pengine, au mama akatulia alia tu, wewe wamgombesha, sio sawa. Hapa tunazungumzia atakapokuwa mzazi si Muislamu. Je, akiwa ni Muislamu, kwa ana haki, lakini vyovyote atakapokuwa na haki mzazi, itakapokuja jambo sasa waona kwamba avuka mpaka sasa aingie katika jambo la dini, kiasi ambacho anataka kukutoa katika njia ya haki, katika mambo ya wajib aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, au ataka kuingiza katika mambo ya haram, au kuingiza katika ashirk billah, hapo hakuna taa tena. Mzungumza naye kwa uzuri, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana nao katika dunia kwa wema, zungumza naye kwa lugha nzuri ya heshima, lakini usimtii katika hilo.